Vita vinainuka vikali na mawimbi na dhoruba kali. Sijui hapa kwenu kama mko namna gani, lakini mimi nashuhudia vita kwa mimi mwenyewe binafsi, na nimejipanga. Niko sawa, nimejipanga. Nikija ninaye Simba wa Yuda anayenipigania. Haleluya! Vita vinapoinuka kwa ajili yako, usipigane mwenyewe, mwachilie aliye mbele yako, mwambie pambana. Nataka niseme nini katika maandiko yote yako kwa Biblia? Maneno machache nakili kwa ujumbe wa leo, usiogope.
Haleluya. Shangilia Yesu.
Hallelujah.
Shangilia Makofi.
Yes. Hallelujah, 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 hallelujah.
Makofi mazuri kwa Yesu. Siku moja nikawaambia, ng'ombe akiingia shambani alafu ale mahindi ya mtu, kosa litakuwa ni la ng'ombe ama kosa ni la mahindi? Mwenye ng'ombe. Sawa sawa kabisa, kosa ni la nani? Mwenye ng'ombe. Sasa mimi ndio mchungaji hapa. Mtu yeyote akifanya kosa, mimi ndio niko hapa. Nafikiri mnanielewa, si sawa sawa? Na Waibrania 13:17 tutatoa hesabu. Na ng'ombe ni nyinyi. Si mimi nimesema, ni maandiko. Wakorintho wa kwanza 9:10 pale. Mungu asemi mambo ya ng'ombe, anasema mambo ya. Alafu katika Amosi 4 anasema enyi ng'ombe wa Bashani, lakini hao sio nyinyi. Ng'ombe wa Bashani wamekataliwa, sio nyinyi. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Siku moja nikipita katika tauni zile za Kisumu kule, nikasikia jamaa anapiga kelele, karibu customer, karibu customer, karibu customer, karibu customer ununue, karibu customer ununue. Nikasonga karibu, nasema huyu jamaa amepaza sauti sana, wacha niangalie ana biashara gani. Nilipofika pale akanishika, niambia karibu customer, kumbe anauza majeneza. Pigia Yesu makofi. Anauza majeneza, hata kama nitakufa lakini sio mapema hivyo. Asiniharakishe. Makofi kwa Yesu. Karibu customer, kumbe anauza nini? Makofi kwa Yesu. Haya, tusimame tumkaribishe mgeni wetu. Ni mwimbaji pia, nafasi ni yake, na Yesu atutie nguvu. Hivi sasa tumekaa hapa, usiwe jeneza, si sawa? Neno limekuu sikiza, ukilala wewe ni jeneza. Hata kama tutakufa lakini asituharakishe yule jamaa. Karibu customer, utanunua jeneza upeleke wapi mapema? Piga makofi tu mgeni akija. Makofi, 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 makofi. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Piga Yesu makofi. Hallelujah. Tuketi mtu. Salimia mtu kwa niaba yangu, mwambie nimemsalimia. Salimia mtu kwa niaba yangu, mwambie nimemsalimia pia. Amen. Pigie Yesu makofi. Nafikiria ama nikiona wazima kwa jina la Yesu. Ingawaje wazungu kusema wanasema nini? Huyu mama anawajua wazungu akisema anasema Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wacha tumshukuru Yesu kwa sababu yeye ni mwema na ametuwezesha sote tena tumekutana baada ya nusu mwaka, robo tatu ya mwaka. Nafikiri kama sijakosea ilikuwa Desemba tarehe 4 bila nyama, si ni kweli? Basi nimekuwa nimelindwa. Ni mambo mengi ambayo yapo katikati, lakini hayo hayanihusu. Haleluya. Manake tumepewa yakuje na yapite, lakini neno la Yesu litabaki milele.
Amina.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata mimi nikiangalia naona wengine siwaoni, lakini wapo. Haleluya.
Amina.
Lakini hayo yasikutishi. Kuna wimbo hii tenzi inanisumbua, sijui hakuna mtu anaimba hata asomi. Na nimefungua kitabu yangu nikajaribu kumfuata na niacha bado tu na asomi. Tupigie makofi huyu ndugu jamani. Ulikuwa unasema nini? Salama rohoni, ni salama rohoni. Ile kifungu ya mwisho inasema aje?
Bwana siku ya kuja
Polia
utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni
nataka hapo. Nilikuwa nataka hapo. Utakaposhuka sitaogopa,
ni salama rohoni mwangu,
salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Utakaposhuka sitaogopa. Umeimba hapo. Utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Atakaposhuka sitaogopa. Hapo unapaona namna gani? Hii siku umeitafakari vizuri. Haleluya. Atakaposhuka sitaogopa. Kwa nini? Umejipanga? Je, amesema uko na kile kiunganishi cha kukufanya usiogope, maana hiyo siku inatisha. Haleluya. Hii siku inatisha, maana imewekwa inakaa kama moto, na wakati atakaposhuka, panga itakapolia, kama hauna kiunganishi utaogopa. Haleluya. Lakini nataka niseme nini? Kwa neno lako nitashusha nyavu, kwa neno lako nitashusha nyavu. Huyu alijua kabisa bila Yesu haitawezekana. Akamwambia Yesu, sikia, kwa neno lako nitasonga mbele, kwa neno lako sitaogopa, kwa neno lako nitapita mbele ya hawa maadui, kwa neno lako nitasonga mbele. Tusimame sasa. Nataka kuimba kidogo tu. Kwa neno lako. Haleluya. Kwa neno la Yesu
Tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye.
Pigia Yesu vigelegele.
Amenishusha, amenishusha, amenishusha. Haleluya. Wacha tumshukuru Yesu kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo ametupa mchana wa leo, tukiwa tuko hapa chini ya nyumba ya paa hili inayoitwa kwa jina lake. Amen. Nataka nianze kusema ya kwamba watu wa Mungu nawashukuru sana kwa upendo wenu ambao umedhihirika siku mingi kwa watu wote. Amen. Haijalishi ni yapi yale yako ama ni yapi yatakuja, tuzidi kujua ya kwamba hatupo hapa kwa sababu yetu wenyewe, bali tuko hapa kwa ajili ya kumngoja Yesu. Na mwenye kumngoja Yesu ni lazima awe tayari, maana wakati wowote, dakika yoyote, huyu Yesu unayemsubiri ataingia. Je, ni swali na kujiuliza, uko tayari kwa ajili ya huyu mwana wa Adamu? Hilo ni swali. Lakini kama ni kuabudu, tutaabudu. Kama ni kusifu, tunaendelea kumsifu kwa kila njia. Kama ni kusikiza maandiko kila siku, lakini je, ule utayari upo? Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri. Kipindi cha robo tatu ya mwaka sikuwa naongea na mtu yoyote hapa. Amen. Siku moja nikapata simu ikilia, wazungu wanasema inakerekeza. Nilipoangalia hivi nikapata ni mtumishi wenu akiniambia ni mzima. Mbona unisalimii? Nikamwambia mambo mengi. Si ndio tunasema haraka haraka story ishe. Unakuja lini? Nitakuja, sikuja. Haleluya. Siku nyingine ikafuata kama ile. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua bado upendo wa huyu mtumishi nami bado uko pale pale. Haleluya. Wacha nitapanga, nitampitia, niwasalimie, wanione vile na mimi niko mzima, nao nishuhudie uzima wa Yesu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo tumekutanishwa tena kwa ajili ya upendo wa Kristo Yesu. Haleluya. Ni wangapi hawajawahi niona kabisa? Inua tu mkono kama hunijui. Ukiwa hunijui wewe mgeni. Haleluya. Sijazoea kusema majina yangu, lakini leo nitasema. Amen. Mimi naitwa Stephen, ni Mgiriama, ni Mkikuyu, ni Mluya pia. Taiwe Yesu.
Amina.
Haleluya. Nimesema haya kwa sababu wale ninaokaa nao sana wengi ni watu wa kabila tofauti tofauti, na nikiingia huko kwao mimi ni wao tayari.
Amina.
Haleluya. Wewe tukienda huko kwenu, wewe jua mimi ni wa hapo nyumbani. Amen. Leo nataka tuangalie mambo machache, lakini si yangu na si yako. Chagua wewe mambo haya utampa nani? Bwana Yesu asifiwe. Yakiwa yako chukua. Maana wengine husema hili neno ni la fulani. Ukiona la mfaa fulani mpe, limbariki.
Amina.
Naomba Roho Mtakatifu awe ndani yako.
Amina.
Injili inasukumwa viwango vya kugongeshwa ukuta. Kila mtu anashuhudia mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vita vinainuka vikali na mawimbi na dhoruba kali. Sijui hapa kwenu kama mko namna gani, lakini mimi nashuhudia vita kwa mimi mwenyewe binafsi. Na nimejipanga. Niko sawa, nimejipanga. Vikija, ninaye Simba wa Yuda anayenipigania.
Amina.
Haleluya! Vita vinapoinuka kwa ajili yako, usipigane mwenyewe, mwachilie aliye mbele yako, mwambie pambana. Nataka niseme nini katika maandiko yote yako kwa Biblia, maneno machache lakini kwa ujumbe wa leo, usiogope. Walipomfuata Petero walimwambia, hata wewe wa huko. Sijui Petero alikuwa kijana ama alikuwa mzee, akasema hapana, si sahihi. Baada ya muda mchache wakaja tena wakamwambia, wewe tunakuonanga huko, hebu tueleze mambo ya huko. Akasema hapana, mnanifananisha. Hapa duniani Waswahili wanasema watu ni wawili wawili, si mimi. Ukatokea mama mwingine akasema hapana, na wadanganya, huyu hata jana nilimwona naye, si mwanamwona hata akitembea ni kama yeye. Akasema wewe wacha ujinga, mimi si. Namaanisha nini? Matukio yanazidi kuwa mengi, na wakati yanatukia kwako lazima kuwe na mtu wa nne. Haleluya! Pia huyu mtu wa nne, my friend, nataka nikwambie kitaumana, na usione ni mchezo, kitaumana. Injili ni moto na lazima ithibitike kuwa moto, na itathibitika kuwa moto kwa wale walio moto.
Amina.
Na kuwa moto ni kuzingatia mafundisho ya neno la Mungu, yatakuzidisha kuwa moto.
Amina.
Na utakapoingizwa katika moto utakuwa zaidi ya moto.
Amina.
Hapa ni kunoana tu, kuwekana sawa, lakini wewe mwenyewe akikukuta utajua vile utapepetana naye.
Ndio.
Si hapo ni sawa? Andiko linasema watakapowapeleka kwenye mabaraza huko, msijali mtazungumza nini, nyamazeni, yuko kuwazungumzia huko naye. Haleluya. Na mtumishi wa Bwana akija hapa anasema huyu mtu mimi namjua ni mshirika, hii maneno hii mnaniambia ni sijui. Maana hakuwa. Sasa hapo usiseme amekuacha. Matukio ya wakati wa dhiki yako, matukio ya wakati wa vita vyako. Wamama, acha niwatie moyo kidogo, manake tuko katika hii safari sote tukiwa tumeandaliwa ile asali na maziwa. Tutalamba tu asali na maziwa. Ufalme wa mbingu, wapendwa, si wa kula na kunywa. Haleluya, haleluya. Si wa kuketi ukisema mimi ni mama tu, ni wakati wa kupambana. Haleluya,
Amina.
amen. Si wa kusimama Haleluya. Yale uliyofanya kwangu ni mengi, shuhuda zako hazichunguziki. Umefanya nini? Umefanya lile, umenipa jina Baba, nitakushukuru. Uliyotenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Yesu, nitakushukuru. Fungua kitabu cha Ezekieli mlango wa 14. Tumishi Charles Ongoro. Najua mimi nilijua Ongoro, Ongoro peke yake. Sikujua hiyo jina lingine, nimesikia leo. Ndio nikajua anaitwa Charles Ongoro. Opondo. Hiyo ndio nimeongeza. Haleluya.
Amina.
Nasema namshukuru sana kwa sababu kati ya wengi yeye naweza kuhesabu kati ya wale ambao wamenipenda. Katika wale ndugu zangu ambao kwa sasa nikiwa na kulia naweza waambia nalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nimethibitisha upendo wake kwa sababu si rahisi mtu kuzungumza na mtu mwingine. Inagharimu mkono wa Yesu. Ni wangapi wa kwenu wamekusalimia hivi asubuhi? Je, mama yako amekupigia simu? Je, rafiki yako amekupigia simu? Lakini angalia, ndugu yako asiye wa damu moja amekujulia hali. Hebu mgeukie mwambie waendeleaje. Mkono mwambie waendeleaje.
Niko sawa kabisa. Niko sawa kabisa.
Ezekieli 14 nambari 12. Nataka tuangalie mambo ambayo yanatupasa sisi kuyajua kidogo. Haleluya.
Amina.
Na mambo haya yanatuonyesha wazi mahali tumefika. Je, sisi kama watumishi wa Yesu ama watu tulioitanishwa kwa hilo jina tumejipanga namna gani? Hata yule ndugu yangu sijui jina yake, yule mchungaji wa kuvunja miguu kwa kuombea ng'ombe sugu, jina sijui, lakini ndugu yangu tu, si kweli? Anaombea mahitaji na ile kuvunja miguu. Tafadhali ya pasta, si ya babu. Umenielewa vizuri? Huyu mchungaji akasema ni wangapi wanapigangwa na mabwana zao home? Wakainua mikono. Alright? Na yule mama hapo kufanya nini? Mama hapigwi, yeye anafutwa. Na yule mama mbona haunyoshi mkono? Asema ah, komkirura kwa nini? Wewe matitelo kanga. Haleluya! Kuna mambo unapitia wewe unaona kama mambo, lakini kuna watu wametulia wanapitia mizigo. Na ni lazima kwa hili neno wakatolewe kwa hiyo mizigo. Nani atakayewatoa? Tasimanye pasta kala wambatia. Kwani kafamili huyo? Maza nani? Eh? Yale pasta wambatia. Maana yuko hapa kwa makuruka marwambati.
Hafundi mafuka mafuka tifuka tafakari kiyo unaitwa no. Atafambia wandati. Kuna watu wasikii, hawaelewi. Acha nipige makofi wala hawakuelewa. Yaani ikiwa huyu mchungaji aliombea hawa hata shule, aliambiwa na yule mama kwamba basi mimi sikunyosha mkono maana hata wangu wananivunja miguu kabisa. Huyu pastor alifanyaje baadaye? Kujua hili na lile alifanyaje? Yeah? Anaitwa James atakwambia. Haya. Matukio yatakayokukuta ama utakayokutana nayo wakati wa shida yako. Unajua nataka mnisomee kwa sababu mimi siku hizi sielewi. Sijui ni kuzeeka eti mpaka niweke huku. Hiyo ndio sielewi. Lakini naomba mnisomee pole pole, maana nikiangalia hivi ndio inakuwa mbaya kabisa.
Ezekieli mlango wa 14 mstari wa 12 inasema,
Twende pole pole tu.
neno la Bwana likanijia kusema, mstari wa 13, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaonyesha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipeleka njaa na kukatalia mbali mwanadamu na mnyama.
Sikia.
14, wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu.
Tulia hapo. Tutaenda baadaye. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Shika upanga wako. Ukate. Andiko linatuambia hivi. Neno la Bwana likamjia Ezekieli na kusema, neno la huyu Bwana likamjia na Ezekieli na kusema hivi, Njia Ezekieli na kumwambia nchi ijapotenda dhambi kama leo tulivyo. Haleluya, haleluya. Na kunyosha mkono wangu mimi Bwana na kukata tegemeo la chakula cha hiyo nchi na kukatalia mbali sana, kukiwemo watu hawa watatu, hata kama watakuweko hawa watatu ndani ya hiyo nchi, wajapoomba kwa bidii na machozi na kulia sana ili nchi hiyo iokolewe, havitawezekana, bali watu hawa watatu watajiokoa wenyewe, hawataokoa mtu mwingine pale, watajiokoa wenyewe kwa sababu ya haki yao. Kumaanisha ni mwenye haki ataokolewa. Right? Tuko pamoja? Je, maombi ya mchungaji wenu akiwa naomba na nyinyi wenyewe mmerelax, mnaendelea kufanya dhambi, mnaendelea kuketi na kufanya mtakayo, je, hayo maombi katika hii hali yatawasaidia? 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 Lakini kwa maombi yake mwenyewe, yeye mwenyewe yatamuokoa mwenyewe na hiyo dhiki. Umeona? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Wewe mtu wa kusema nenda uniombee huko leo. Leo umekula huu. Haleluya! Haleluya! Chukua hii 50 yangu nenda uniwekee sadaka. Kama una masikio wewe ambaye hutaki kwenda kuabudu na wengine mbele za huyu Mungu, kazi yako ni kutumana sadaka. Tutakula na utakula huu. Haleluya! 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 Nuhu na Danieli tunawaona wameamriwa kujiokoa hao wenyewe, ijapokuwa njaa itaingia kwa huo mji, hao watakula.
Amina.
Usijali, usijali, mkono wa Bwana umesimama kwa ajili yako. Wewe ambaye unasimama katika haki ya Bwana, nataka nikwambie usife moyo wala usitetemeke, maana kwa haki yako Bwana atakutetea, kwa haki yako Yesu atakutetea, maana anakuangalia kwa macho makali. Wateule, inafika viwango tusiogope vitisho, tusiogope vita. Vita vitainuka, lakini tusiogope.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaja Nairobi siku nyingine, akaja na tunaita aje? Na mahitaji sugu.
Haleluya! Akaja na mahitaji sugu,
Lakini alikuwa mjanja. Akasema mimi ninaishi hapa karibu, lakini nyumba yangu nimejenga, lakini hailaliki. Nikilala nasikia kukurukaka na huko juu mapaka, mapanya, mapopo na vituko vingi, siwezi lala. Na mimi ndio nimelala kwa guest, ndio nikaingia church. Karibu nimwambie alipishe huko yala ni guest.
Haleluya! Huyu mtu halali kwa nini? Ndio vituko hivi vikiendelea, yeye hawezi pata usingizi. Kwa nini? Hana mtetezi, hayuko connected na yule mwenye kutetea watu. Kwa hiyo lazima ahangaike. Na wewe hapa unaendelea kula raha kwa sababu yule ambaye anakulisha raha watu ako ndani yako. Huyu Yesu ni mtu wa maana sana katika maisha ya mteule.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Mazoea na kujifananisha na wateule, tukae wateule.
Amina.
Imeanza kama ni
Zai.
Haleluya! Ndio maana wachungaji wanapigana kelele every time, mchana na usiku, wakiwaombea wakiwa huko nyumbani. Je, wewe mwenyewe unaombewa kule nyumbani usiku, unajua ya kwamba mchungaji wako anakuombea? Maana Biblia inasema hawalali, hao wachungaji hawalali, wanakesha wakiwaombea kondoo zao. Je, wewe unafahamu ya kwamba unaombewa? Na mtu akishajua kwamba kuna mtu anashughulika kwa ajili yangu, anastahili kufanya nini? Kupiga magoti na kushukuru, kwa sababu yuko katika ulinzi mkali wa yule Yesu mwenyewe. Haleluya, haleluya! Hivyo imekupasa kulinda haki ya wokovu ambayo Yesu ameuweka ndani yako. Sijui kama unanielewa ama nijaribu kuongea hata kwenu na kikwetu. Ndio Kiswahili inaweza kuwa shida. Naelewa? Bwana akamwambia Ezekieli, sikia na unisikize kwa makini. Nchi ya Kenya ijapotenda dhambi na kuniasi, nitaliondoa tegemeo la chakula chao. Njaa ipo hamna? Mnalia mlii? Lakini wajapoanza kulia na kuteseka na kuhangaika, wenye haki wapo katikati, wenye haki wapo katikati, watakula na kusaza, watakula na kunywa na kusaza, maana wako na mtetezi wao, hawatasikia njaa wala kiu, maana wametulizwa. Lakini ni kwa haki yako, utakatifu wako utakufanya ule na kusaza.
Amina.
Wewe ndio unasikia kuna maombi ya kitaifa, si yapo yanayofanya El Nino, si ndio? Si yanafanyaga hivyo? Alafu sijui kama yalienda ama hayakuenda, nasikia El Nino hakuna. Haleluya! Sikia, mtu wa Mungu, shika haya masikio, shika hili neno mchana wa leo limesema pale. Watu watatu wakiwa pale kwa ile nchi, Bwana Mwenyezi Mungu anayeketi kwenye kiti cha enzi, hao watu watatu, Danieli, Nuhu na Ayubu, watu wakamilifu mbele za huyu Bwana. Maandiko yananiambia hata wajapoomba kule hawataitimiza hiyo nchi ndio ipone, lakini wao wenyewe wataponywa magonjwa, hao wenyewe wataepushwa na ajali, hao wenyewe ndoa zao zitatulia, hao wenyewe. Meza imeza mfanye muendelee kuomba, si maombi ya wateule itakusaidia wewe mwenyewe kwa haki yako.
Amina.
Jana tukawa tukiangalia mambo mengine na mchungaji hapa, tukiangalia mambo tu, matukio. Hiyo sasa matukio yetu. Haleluya. Nikamwambia sikiza, lakini hapa inafika viwango, yule mtu wa nne, yule mtu wa nne, na hakuna mwingine atamuona huyo mtu wa nne, ni wewe mwenyewe utakayepitia hilo jaribu, ndio utakaye. Kisha wale wengine washuhudie kwamba kuna mtu wale. Ulimfikia wapi? Number 4. Number 14. No, number 14. Yes. Endelea. Sikia vizuri. Aha.
Nitarudia tena. Wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, Wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Mwenye haki, sema mwenye haki, sema mwenye haki ataokolewa kwa haki yake. Endelea.
15.
15.
Nikipitisha wanyama wabaya ndani ya nchi ile,
Hamjawasikia? Hamjawasikia hao wanyama wabaya katika hiyo nchi? Wapo.
wakaiharibu hata ikawa ukiwa,
Wakaiharibu hiyo nchi mpaka ikakaukiwa kabisa.
mtu awaye yote asiweze kupita ndani yake
Mtu awaye yote asiweze kupita katikati ya hiyo nchi
kwa sababu ya wanyama hao.
kwa sababu ya wanyama wakali.
16.
16.
Wajapokuwapo watu hawa
Wajapokuwepo hawa watu watatu ndani ya hiyo nchi,
ndani yake, kama mimi niishivyo,
kama Bwana aishivyo, asemaje?
asema Bwana Mungu, hawataokoka wana wala binti.
Hawataokoka wana wala binti.
Sorry.
Kwa sorry,
Hawataokoa wana wala binti,
haitawezekana kuwaokoa wana wala mabinti hao.
wao wenyewe tu wataokoka.
Hao wenyewe tu wataokoka. Huyu mtu anayeokoka saa yote peke yake peke yake peke yake, anayetetewa peke yake peke yake, huyu mtu ana namna gani? Huyu ni mwenye haki. Huyu ni mwenye haki. Kanisa, tuzidi kuitafuta haki ya Mungu mbele za uokovu ambao Bwana ametupa. Tuendelee kujitakasa, tuendelee kuacha mabaya, tuendelee kuacha kutenda dhambi, tuendelee kuacha, tuendelee kuacha, tuendelee kuacha, maana katika kuacha kuna haki itawekwa ndani yetu. Tutapopitishwa katika mawimbi, tutatoka tukiwa salama. Bwana, hao watu watatu saa yote wakiwepo watajiokoa, wakiwepo. Kwani Mungu ni nani? Nasikia wivu. Mungu ni nani? Sijiulize, kwani Danieli ni nani? Kwani hakuwa na mikono miwili? Hakuwa na vidole 20? Mbona anatajwa tajwa hapa na mimi na ni mbaya? Alilinda maagizo na haki ya Bwana ndani yake. Bwana akiangalia namuona Ayubu, Bwana akiangalia namuona Danieli, Yesu akiangalia namuona Marigo. Pale ni Marigo, nimebahatisha, amenitisha, asomi na hata nikisoma ananipita. Naenda mahali kunasema mawi, mimi nasema kawi, maana sasa sielewi. Sikia, tutafute kuwa wenye haki machoni pa Bwana. Tutafute kuwa wenye haki machoni pa Yesu, maana dhiki na kilio kinakuja. Je, wakati itakapofika hiyo matukio, Bwana akiangalia atakuona? Teremka pale mama, unasema namna gani? Heading number 16 or 15? 17.
Mstari wa 17.
Kuna wenye haki jamani hapa mahali. Kuna wenye haki ndani ya hema ya Bwana. Pigia Yesu vigelegele. Hai, wale hawakupiga makofi ni akina nani? Ni wale wenye mahitaji sugu. Hey!
Umepiga wewe? Sasa utapigaje umeshika na huku umeshika? Huku ukichanganya nini?
Endelea.
Mstari wa 17.
17.
Au nikileta upanga juu ya nchi
Sikia, ama nikileta upanga juu ya nchi.
na kusema,
Rudia hapo.
au nikileta upanga juu ya nchi ile
Ama nikileta upanga juu ya nchi ile na kusema,
na kusema, upanga pita kati ya nchi,
upanga pita katikati yao,
hata nikiwakatalia mbali na nchi hiyo,
hata nikiwakatalia mbali na Kulikuwa na mtu asiyesikia.
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
hawataokoa wana wala binti,
hawataokoa hao watu wana wala mabinti,
bali wao wenyewe tu
bali wao wenyewe tu
wataokoka.
wataokoka. Una swali juu ya mwenzako? Si muulize tu swali yoyote tu. Si umesikia Biblia inasema nini? Amesema hawataokoa wana wala mabinti, lakini hao hao watatu watajiokoa wenyewe na maombi hayo yao. Si uulize swali. Mimi mbona nasikia una swali? Hauna swali? Umesikia nini mama pale anauliza swali hata watoto wake ataacha? Umesikia nini? Wana wala mabinti, hata bibi wala mabwana, wajapokuwa hapo, lakini mimi nitapoomba kwa uchungu na kuwalilia, hayo maombi ninayoomba katika hiyo nchi, andiko linasema nitajiokoa mwenyewe. That's why mwenye haki atakula kwa imani. Mwenye haki hata ajapoingia kwenye vita ataokolewa tu. Haleluya! Mwenye haki yuko na mtetezi aliye maalum mbele yake. Musa, huyu ni kijana mdogo sana Musa. Very young. Anatembea, kama sikiza, mfuate huyo jambazi, mwambie nimemwambia kesho masaa ya saa kama hizi watu wangu wametoka. Na mtu fulani akarudi. Umesikia nini? Nimeambiwa nikwambie kesho masaa kama haya uachilie. Anasema nani? Mimi simjui Mungu wako nani mimi. Tena ukome kuniambia hayo. Akamwambia sikiza, narudi tena siku nyingine nitakuonyesha. Cha mtema kuni nini? Alikiona huko. Hakuja kukisema. Haleluya! Haleluya! Watu wa Mungu, inatupasa tuinue imani zetu ziwe imara kwa matukio yajayo.
Amina.
Ukiinua imani yako ikiwa imara, hata wapange njama ya namna gani utapasua.
Amina.
Kwani iko nini? Haleluya! Ile fimbo yangu iko wapi? Sikuja na fimbo. Musa hajaniachia mimi. Akachukua kwa sababu imenenwa ya kwamba tumia hiyo fimbo kwa kila neno nitakalokuamuru. Nenda mpaka kwa huyo jambazi, aenda mahali anaoga, nenda utumbukize hiyo fimbo hapo uone nini kitatukia. Mzee akaenda akafika pale, akachukua akafimbo akatumbukiza pale, tini, akakatoa akaweka mahali alikuwa anajua anakaa wapi. Damu ikageuka maji, ile maji ikageuka damu. Mzee ataoga wapi ile jambazi? Ataoga wapi? Wewe utaoga damu ya kuku utaanzia wapi? Haleluya! Akamwambia haya, kama ni mwerevu oga. Oga. Tena bado lazima tujivunie yule Mungu anayetufundisha asubuhi, mchana na usiku. Hata kama umelala, yeye anakusigino. Mama amesema ukilala hujui umeenda wapi. Si kweli? Mimi nimeshuka asubuhi, nikaangalia dirisha kumekucha. Na sijui nilala saa ngapi, sijui nimeamka saa ngapi. Hiyo kweli. Nani ameniamsha? Nani amenilinda huo usiku mzima? Nani amenisaidia kupumua? Na mimi nilikuwa nimesahau. Kumaanisha Yesu ana kazi yake kwa mteule, lazima maintain ya kwamba yeye ajapopitia kwenye vita vikali atamwepusha. Tusiogope. Kamwambia usicheze na mimi. Mimi nimetumwa kwako. Ukicheza utaona cha mtema kuni na hutakisema. Kama sasa kesho asubuhi nenda huko mji mzima vyura. Wewe unaja.
Anguka, vimeanza kukauka chura mpaka vimeingia kwa sahani ya chakula. Chakula kitalika hapo ni kwa sababu ya haki ya Musa iliyokuwa pamoja na Mungu wake. Atakutumia kupita viwango.
Amina.
Hautakuwa na kung'ang'ana wala kutishia watu. Utamwabudu Yesu na kufanya kazi zake free of charge.
Amina.
Amesema kwa neno langu mtaponya magonjwa, kwa neno langu mtawaambia miti ing'oke iende, kwa neno langu viwete watatembea, kwa neno langu matasa watapata watoto, kwa neno langu tutashusha nyavu. Ilikuwa imemshinda Petero na Yohana, walikuwa wameshindwa na hii kazi, wameenda kulala, samaki ni wale wale, unajua vitonzi. Haleluya!
Amina.
Wapiga mahesabu sasa, tumeenda usiku kucha hatujapata kitu, tutauza nini na unga uko ghali, mafuta iko juu, tutavaa nini? Lakini lazima walijua huyu jamaa atapitia hapa, huyu wetu atapitia hapa. Wakaketi pale masaa ndiye huyu, mbona mnakaa hapa? Ah, tumeenda usiku kucha lakini havikuwa. Sasa nendeni rudini mahali fulani mkafanye hii kazi, maana mimi nimekuja. Mwambia sasa tumekesha bwana, unatuhangaisha hapa, lakini kwa neno lako tutaenda.
Amina.
Andiko nasema kwa neno la Bwana walipata samaki wengi mpaka wakawalika wengine, njoni mtusaidie.
Amina.
Sikia, tutafute kuwa wenye haki mbele za Bwana, tuachane na uchafu ili Bwana tuangalie katika neema yake.
Amina.
Yule mzee ameenda amesema hivi, amesema utaambia tu amesema utafanya nini? Nani anakumbuka neno moja? Ile mhubiri wa asubuhi ibada ya kwanza. Nani anakumbuka amesema neno moja linalofanana na haya? Kwani hamkuwa?
Hautajikwaa mguu wako.
Ha?
Hautajikwaa mguu wako kwenye jiwe.
Yeye amesema hivyo.
Ndio.
Hai, mwingine hautajikwaa mguu wako kwenye jiwe, mwingine
Bwana.
Unaona sasa? Unaona sasa? Baba, kwa jina la Yesu, huyu mtu ni mgonjwa, tunamwombea apone kwa jina la Yesu. Kila kisha mtu anageuka anaenda kazini kwake, hata anafuata shughuli zake. Afanye shughuli zake. Kwa sababu amemuhusisha mwenye hiyo kazi, atakuja angalie kesho huyu, je, alimponya?
Amina.
Haina haja kufuatana fuatana na yeye. Ama si sawa? Lakini kwa nini asimfuate? Amejua mwenye anamtuma walikuwa wote hiyo siku. Waliachana na Yesu lini? Mliachana lini? Jana mliachana lini? Saa ngapi? Yuko mpaka sasa eh? Una uhakika? Na maanisha nini? Ya kwamba tuwe na uhakika wa kila neno ambalo tunalitamka kwa njia ya Yesu.
Amina.
Hilo neno liko very powerful. Ya kwamba ukishamaliza kumwombea mwache. Enda mfuate fuate na makufuli na vituko. Makufuli vitu fulani. Nenda na hii ya nini? Majani. Sikia. Wakiwepo watu hawa watatu, nitapopitisha upanga ama wanyama wakali kwenye hiyo nchi, hata waombe au wanyama waache. Yaani naamaanisha nini? Hao watu watajaribu kuomba, ama sivyo? Unanielewa vizuri? Hao watu watajaribu kuomba, Bwana wa wanyama hao wanaharibu, Bwana wa wanyama wanaharibu. Yesu atawafanya wale wanyama wakali washambulie kabisa. Lakini hao jamaa watatu mashamba yao yatakuwa sawa, nyumba zao.
Yao haitaliwa na wale mafisi. Haleluya, haleluya. Shetani amekutegea mitego tofauti tofauti, lakini katika jina la Yesu tutakuwa salama. Shuka hapo chini, shuka hapo chini tumalize. Aha.
Mstari wa 19.
19.
Au nikipeleka tauni kati ya nchi ile,
Ama nikipeleka tauni katika nchi ile, ugonjwa huu wa corona, ama sivyo?
Ha? Corona ya leo ile town eh? Sasa sijui town ina
Ehe.
na kumwaga ghadhabu yangu juu yake
Na kumwaga ghadhabu yangu juu yake kwa damu,
kwa damu, ili kuwakatalia mbali
ili niwakatalie mbali
naye wanadamu na wanyama.
wanadamu na wanyama hawatasazwa.
Mstari wa 20.
20.
Wajapokuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu,
Wajapokuwepo ndani yake Nuhu, Danieli na Ayubu, kama Bwana aishivyo.
kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti,
Asema hivi, hata wakiomba hawatawaokoa hao.
watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
Pigia Yesu makofi. Watajiokoa wao tu kwa haki yao.
Amina.
Haki yao. Siku inakuja, siku yenye masumbufu, siku ya furaha kwa wateule inakuja. Hiyo siku hata kama kunaonekana kubaya, wateule wataenda na Baba, wateule wataenda na Baba, hata kama wanaonekana wanyonge. Hiyo siku inakuja, moto utaingia katika dunia hii, lakini wateule wataondolewa, hawataingia kwenye jehanamu ya moto. Nasema nini? Wateule lazima watanyakuliwa. Si tuko hapa kwa sababu ya kazi hiyo? Uko hapa kwa nini? Ipi?
Sasa tukiwa hivi, alafu yule aende mimi siende, kutakuwa namna gani?
Rai yote tunafundishwa hapa na Charles Ongoro. Rai yote tunafundishwa kila siku. Tena mzee ameenda ametufundisha hiyo raha. Halafu eti ikifika hiyo siku ya Bwana, eti kuna wengine wanabaki, wengine wanaenda. Why? Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa haki. Kuna mambo yanasababisha ukose hii haki. Wewe mwenyewe unayajua, si mimi kuyajua. Na kuna mambo yanasababisha wewe uwe mwenye haki mbele za Yesu. Wewe mwenyewe unayajua. Utafata yapi? Mbona watatu hawa jamaa watatu? Sikia, Ibrahimu akaambiwa, sasa basi ugomvi umekuwa mwingi kati ya wachungaji wako na wachungaji wa Lutu. Nataka mfanye hivi, mwachane. Ama haikusema hivi? Achaneni nyinyi. Haya, tutafanya namna gani? Kila mtu akae kivyake. Lakini huyu mtu ambaye ameteuliwa huwa ako tofauti sana, hana maneno mengi, yake ni sawa tu, alafu anaachia mwenye kushughulika. Tunaangalia kwa historia fupi ya kwamba Lutu akainuka akasema mimi nitaenda kule. Si unasema tugawane, mimi naenda kule. Biblia inasema akachagua mahali ambapo kuna bonde limejaa maji na mimea ya pale imenawiri vizuri, akasema ataenda hapo. Akachukua mifugo yake akaenda huko, maana italisha nyasi na ikunywe maji. Kule kulikobaki kukawa kuna kani kama ndivyo sivyo. Ibrahimu akasema si sawa, wewe umechagua kule, mimi nitaenda tu hapo. Hii haina shida. Lakini ukiangalia katika historia yao, nani aliambiwa atoke? Ibrahimu alikuwa mwenye ahadi. Haleluya! Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia, sikia, hata kama ameenda kule, hebu simama waona nini? Akaona mpaka kule kwa Lutu, akasema naona mpaka lile bonde. Akamwambia basi, kila mahali unapopaona nimekupa wewe utamiliki. Ikawa bado vile vile hata Lutu yuko anda Ibrahimu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari kuitafuta haki ya Bwana? Haleluya. Je, uko tayari kuitafuta haki ya Bwana? Na hii si ya kulazimishwa. Huyu akikwambia chukua, ukidelay nachukua. Haleluya. Maana hii haki ndiyo itakayotubeba. Ni mkono wa Bwana. Ndivyo alivyoimba wenyewe hivi. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Bwana umenibeba. Sikia, Isaya naye anazungumza maneno haya. Lazima vitu vingine vituondokee na tukubali kuviachilia, ndio tukaweze kumuona huyu Yesu. Sijui kama mchungaji alikuwa ameteleza, maana sijui kumeendaje, mkamchekacheka, lakini tajaribu kurudia kama nitaweza, na msiniangalie sana, naongea tu haraka pale nitapita mbio hapa. Haleluya! Ni lazima vitu vingine uamue kuachilia kwa nguvu, ndio Roho Mtakatifu akubebe. Amesema mwenyewe, si mimi. Ameteleza mwenyewe. Lakini rafiki yangu hata nipigia simu aniambie umesema nini. Nikiona simu yake itazima kwanza, asikie mteja wa nambari ulimtafuta, kumbe naogopa nataka kuniuliza ile. Haleluya! Akasema yule mzee ametumia hekima, hakusema mambo ya zamani kwamba mchungaji wenu ovyo ovyo. Sema tuelezea hapo. Sasa kama ile neema haingemshukia kumwacha ile hali alikuwa nayo, hangeupata wokovu. Hangekubali kuachilia, hangekuwa mchungaji wenu leo. Baada ya kuaibika, kama neno linavyoonekana kwa macho ni zito, lakini hapo hapo amesafishwa na kuvalishwa mavazi mapya. Ni mlevi tena? Anajikodolea tena? Saa hii anasimama akiwa mtu wa kuheshimika kwa haki yake. Sasa ni aibu gani hata wewe ulikuwa hivi? Ni aibu gani hata wewe ulikuwa hivi? Sema yako, ulikuwaje?
Baya zaidi.
Eh?
Baya sana.
Tatu nakuona kabisa. Eh? Anasema alikuwa mchungaji tayari yule. Kondoo zipi? Eh? Hapo hapana. Kila mtu alitoka mavumbini pale pa uchafu nguruwe. Kila mmoja alikuwa nguruwe. Kisha Yesu akamuosha kwa maji ya utakaso. Saa hii analinga na yeye.
Amina.
Ulikuwa wapi? Ananiambia alikuwa wapi? Wapi? Pale pale. Sasa kwa sababu hiyo, Yesu akisimama, hao ni mtu mchafu anaona mtu msafi. Maana damu ya utakaso ilitutakasa. Sasa tunameremeta. Lakini katika kule kumeremeta tutafute haki ya kukombolewa. Usimeremete tu kisha ukaachwa. Isaya anasema alipokufa Uzia ndipo nilipokuona Bwana. Ulipoondoka ulevi ndani yako ndipo kalitaja jina la Yesu.
Amina.
Eh? Ama kuna mtu anaelewa leo bado kisiri. Sema Kama usahau upitiliwa ukaonja, ile iliachwa kule harusini.
Eti ile iliachwa harusini ndio mnakunywa leo. Na watu ni wakorofi. Yesu mwenyewe aligawanya mpaka ikabaki ndio tunaikunywa. Na hapa anasema yote iliishi. Wewe ulibakishiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, tuzidi kutafuta haki ya jina la Bwana wa majeshi, ili tukawe warithi katika hiyo nchi itiririkayo asali na maziwa.
Amina.
Maana mfumo umebadilika, mfumo umebadilika, mfumo umebadilika, na watu wamekuwa wavivu wa kuomba. Watu wamekuwa wavivu wa kuomba, hawataki kuomba, wanapenda kuombewa vya bure. Subiri hiyo siku. Sio maombi ya baba wala mama yatakayomuokoa mwana.
Mm.
Si haki ya mzazi itakayomuokoa mwana.
Unapendana sana na mke wako, lakini ukumbuke
Kuna saa itafika msipojiandaa
na ile my love, my sweetheart, my sweet bread. Ma ugali popo. Oya, usicheke sana tafadhali. Ugali popo. Anaitwa ugali popo. Mai ugali popo. Mai upendo wa bibi na bwana huo ni mtamu wakianza kwa kuitana Kizungu, si ndio? Hakuna Kigiriama, hakuna Kiswahili, hakuna Kikweli. Kizungu ndio inakuwa sawa. Sweetheart, best, baby, yeah? Ka chocolate. Hata mwenyewe huoni unakiitwa ka chocolate umedharauliwa. Ka chocolate in expiring date.
Haleluya! Tutafute kuwa wenye haki, maana hiyo siku maandiko yanatuambia tutakuwa tumelala kitanda kimoja, wema ikaipopo. Lakini nataka nikwambie, mmoja atanyakuliwa na mwingine ataachwa. Mwenye kunyakuliwa atakuwa amejipanga namna gani? Kwa haki yake. Sasa kila mtu kivyake.
Amina.
Wewe na kaugalipopo kako, kila mtu kivyake. Hakuna mka twende. Kama ulijipanga vibaya utabaki.
Amina.
Lakini hii ni kali, hutaipenda. Si ndio? Leo hakuna kupona magonjwa. Si ndio? Maliza hapa mama. Siku zote tutafute kuwa wenye haki machoni pa Bwana.
Amina.
Mwanzo 19 21. Tunamaliza. Mwanzo Kizungu ni Genesis. Alafu tuna Mwanzo twende Kutoka.
Exodus.
Alafu
Leviticus. Numbers.
Numbers ni Hesabu. Alafu
Deuteronomy.
Deuteronomy. Alafu Joshua. Alafu Mithali ni nini?
Proverbs.
Mhubiri. Kiliu?
Pigia Yesu vigelegele.
Eti Mhubiri ni inclusive. Inaitwa? Unasikia vile kuna rukaruka hapo? Angi? Wanacheza na wazungu wewe.
Hiyo ni mhubiri, si ndio? Si wangeandika tu rahisi preachers ama ingiliani. Jina gumu. NQCCC. Haya, turudi pale 1921.
Kitabu ni Mwanzo 19:21. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo uliounena.
Akamwambia, aha, aha.
22.
Ni nani huyo kwanza? Tumtafute ni nani huyo kwanza? Huyo ni Ibrahimu, si ni kweli? Alielezwa habari ya Sodoma na Gomora mapema. Mimi naja na upanga, naja na moto wa kibiriti, na huo mji umenisinya. Hiyo nchi imenikasirisha. Kuna mambo, matukio yako hapo nyuma, matukio ya Sodoma na Gomora yako hapo nyuma. Ukirudi huko utayapata matukio. Hawa jamaa walikuwa wakali, keti kidogo. Hawa jamaa walikuwa wakali. Sodoma na Gomora ilikuwa na wanaume wakali, vijembe, gorogoro zilikuwa pale. Mpaka malaika wamekuja tembea, wanasema hawa ni wazuri sana. Haleluya! Unanielewa? Hapa ndipo tumefika katika nchi zetu za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wakamtembelea nani? Lutu. Akawaona, akawakimbilia, akawasalimia, akawapokea. Tuingie ndani. Wakasema hapana mzee, ndani hatuingii, tutaketi hapa uwanjani. Akasema hapana, twendeni. Wakaenda, wakapikiwa vizuri, kumbe jamaa washawaona, washawaspot tayari. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amina.
Walipoingia hawa watu walikuwa tayari wamekwisha kuwaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakajua hawa wageni hawa lazima tutajua wamekuja kufanya nini hawa. Haleluya. Usiku wa manane, andiko linaniambia wakazunguka ile nyumba, wanagonga milango, wanataka wale watu, wale malaika wanatakwa, tutolee hao watu. Niko na wasichana wangu wazuri, basi hapa chukueni. Anasema hapana, hao wako tunawaona kila siku, tunataka hao. Wewe unafikiri mchezo? Hawafikiri mchezo? Ukiangalia kabisa hicho kisanga na hicho kitendo na hiyo matukio, Mungu anaweza kuacha hao watu? Wacha tuulize mtumishi wa God. Hawa watu wa Sodoma hapa mahali walikuwa wamefika mpaka wanavamia wale malaika watatu waliomtembelea Lutu. Lutu akasema basi hapa niko na mabinti zangu wazuri hapa, chukueni hao. Wale jamaa akasema tuwataki hao, tunataka hao. Wewe unafikiri Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi anavyoona haya matukio ataisaga Sodoma? Sodoma itaachwa? Huyu mtumishi akasema sasa mimi na swali nikuulize Mungu tafadhali, wewe rafiki yangu, tunatembea na wewe na tunaongea kila siku. Je, hiyo nchi unayotaka kuiangamiza ikiwa na watu 50, wakiwemo 50 hapa, utaiangamiza yote? Akasema hapana, nitaangalia. Akakaa akamfuata tena. Je, wale 50 kama watoshi wamepungua watano? Kambie nitaangalia. Yeye nitaangalia, nakusikiza wewe, nitaangalia. Lakini ikazidi na ikazidi. Mtu akaambiwa, sikia, toka wewe hapa na jamaa zako uende zako, na upotee kabisa, potea. Akafungana na roho ngumu, akajaribu kuangalia na hata kweli minanasi Hata mimi hizi. Kabati nafuata nguo inapotea kabisa. Haleluya.
Amina.
Ibrahimu ananiangalia. Alipokaribia na kuanza kuwachanga wa mji, moto ukashuka. Alikuwa na mke wake huyu mzee. Alipokuwa na mke wake, nafikiri sijui huu moto anaitwa nani? Marigo. Sijui huu moto ulishuka na nguvu na ngurumo ama ni vipi? Huu moto wa Sodoma ulishuka namna gani? Haukuwa. Haleluya! Mzee akapata kwenda, maana ameshika neno la kwamba ukienda usiangalie nyuma. Lakini kulikuwa kuna mama, by the way, wanasemekana ni wadhaifu. Akajaribu angalie kidogo tu kwa haraka, yaani kwa haraka. Lakini ahadi ya Mungu haibadiliki milele. Ahadi ya Bwana haibadiliki milele. Akisema ataponya, amini mama utapona. Akisema atakupa ndoa yako, amini atakupatia mke. Ni wangapi hawajaoa? Mbona umeinua mkono haraka? Na utaona? Na nikikuonyesha? Haleluya! Sikia. Yule mama akageuza shingo yake na kuangalia, kukumbuka nilikuwa nikifanya 1 2 3. Maandiko inasema akageuka kuwa kisiki cha chumvi, nguzo ya chumvi. Haleluya! Kwa sababu ya kukaidi amri na sheria waliopewa wakitoka. Mbona katika haki ya hawa wazee haikumwokoa mama pale? Kumaanisha sasa it is our time, kila mtu vyake. Imani ulionayo shikilia sana kwa bidii, maana wakati unakuja itahitajika.
Amina.
Sawa sawa.
Amina.
Imani ulionayo itafika wakati itatakikana kuonekana, je, imekomaa na misingi yake ama imelegea?
Amina.
Na utakuwa peke yako hiyo siku, sitakuwa wala mchungaji wako hatakuwa karibu, wala jirani yako mnayependana hatakuwa karibu. Ni wewe na hilo tukio. Je, kunayo haki ya kupiganiwa? Ipo? Ipo. Hapo ndipo tunaingia. Hapo ndipo tunaingia. Chana na hizi mambo kidogo kidogo hizi zinapita. Hizi zinapita tu. Hata ziwe ngumu namna gani zinapita, lakini kuna tukio linakuja. Hili tukio litatetemesha wanaume. Hili tukio litatetemesha wafalme. Hili tukio litatetemesha wenye kututetemesha.
Si wanatutetemesha?
Litawatetemesha.
Amina.
Nani ana vituko vituko sana? Si vituko vizuri. Nani ana vituko vituko vizuri hapa? Mchangamfu nani? Hakuna? Eh? Anajitetea mchungaji, anasema hajanielewa. Eh? Na maanisha unajua anaweza pengine anaweza inua mkono kweli kawembe kanataka kumkata. Eh? Yaani namaanisha ni nani anaweza alikuwa na mchezo ya utotoni, anaweza tusha teke huko akafanya hivi, kashika mtu vizuri. Ndiye anayeweza shika mwenzake akamzuia simwachilie nani? Ni Pastor James. Mbona mmemjua kwa hiyo? Hapana. Wewe njoo. Wewe Mwenye Biblia nyekundu njoo. Alfred, njoo. Kabisa. Njoo, njoo. Hai bwana njoo. James anaweza? Hii watoto na kazi hii. Alikuwa
Kibayozi.
Balozi. Kibayozi. Haya, nani mwingine? Nataka watu wawili. James amezeeka. Meza njoo. Meza. Si unaona ameanza mazoezi. Ameanza mazoezi huyu. Ah! Njoni hapa. Mimi nitakaa kando, wala mimi sijui. Nataka nikufundishe kitu moja. Very powerful. Kulingana na hii message yetu. Yeah? Tunaonyesha mifano miwili wapi? Miwili. Na hii miwili ushike sana. Kuna kitu nataka kuzungumza nikimaliza. Na hii ndiyo inayofanyika na hii ndiyo itakayofanyika. Kama walikuwa wakimlewesha mchungaji Ongoro, sasa anawalewesha. Si walikuwa wakimlewesha hapo, sasa anawalewesha kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kama walikuwa wakimpiga Ongoro, sasa anawapiga kwa moto wa Yesu. Chomeka na watenda. Kama walikuwa wakimfanya aliye, sasa wanalia wakisema wewe unatuchoma, na wataenda. Si hapo hapo? Everything inakuwa vice versa. Eh? Sasa hapa nani mwenye nguvu zaidi hapa nyinyi mnawajua hapa?
Kila siku kama watu ambao tunamlilia Yesu tumedharauliwa na shetani.
Huyu ni shetani. My friend. Joka la zamani.
Haleluya.
Na si unaona hata ngozi yake? Chatu mwenyewe.
Haleluya. Na huyu ni yule wa kulialia anaitwa mjinga kwa hilo jina la Yesu.
Amina.
Mali zake na kondoo wake na watoto wake wameshikwa na huyu. Yeye akilia, huyu anakataa kuwaachilia.
Unasikia?
Anajikuna kwa hiyo kazi. Haleluya. Lakini kwa mfalme wetu wamezoea kutupiga vita, tukilia tukikosa mtetezi. Lakini katika maandiko matakatifu inasema nini? Mtetezi wetu yu hai na anatujia, na anatujia kutupigania, kututetea, kutulipizia kisasi. Walichotufanyia maadui tutawafanyia hivyo hivyo leo.
Amina.
Eh? Sikia.
Kwa sababu ya hayo,
Akilema ni kwamba manaliana munyu.
Wanasema wanakulanga na chumvi na maana hawana kitu kabisa. Kiluma.
Kiluma ni chenu. Wadavida hiyo ni yenu kiluma.
Haleluya. Lakini kwa sababu ya hiyo, Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi akasikia kilio cha watu wake, akatumana.
Mzee amesema hiyo hapa ya asubuhi.
Akasema yeye akiwa huko anauliza malaika, sasa nyinyi mnakaa hapa na yule analia, si mpatie? Si amesema tu rahisi, mpeni aende.
Huyu analia kwa sababu ya haki yake imechukuliwa na huyu, lakini leo tutajua, maana mfalme wa vita anaingia, mfalme wa vita anaingia, lazima atapigana na huyu, na huyu atageuza huyu alichomfanyia mwenzake kitamlamba leo.
Na usimuumize. Usimuumize. Umesikia Yesu aondoke mapema. Usimwangushe hapa kagongo na kuloa. Na ukubali.
Unanielewa? Haya, kazi yangu. Unanieleweka? Wewe kazi yako ni kunyang'anya vitu vya watu. Uzima wa watu wanashika, ndoa za watu wanashika, biashara za watu wanashika.
Mbona unaogopa?
Unaona vile shetani anafanya wateule wa Bwana. Endelea kumwalisha chini na wewe jaribu kung'ang'ana utoke kama kaa rahisi namna gani. Unaona vile anang'ang'ana, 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 anang'ang'ana. Sasa imekuwa ni kipindi kinabadilika. Maisha lazima yabadilike. Lazima wateule waingie kwa raha yao by force.
Mbona umeondoka? Lala hapo. Wewe mlalie, mlalie na usimlalie sana, wewe umekula asubuhi.
Mbona vile amemshika, amemzuia, jaribu kuondoka bana. Anang'ang'ana, anang'ang'ana, msinivunjie hii kitu yangu bana. Anang'ang'ana. Hii ndio hali wateule wanapitia wakiwa wanalia na kung'ang'ana, lakini naona Bwana akiwa amesikia kilio cha huyu, ndiye huyu anakuja kutetea mtu wake, ndiye huyu anakuja kutetea mtu wake. Na wewe mgeuze, na wewe mgeuze, mlalie na wewe, mlalie na wewe, mlalie na wewe, mlalie na wewe. Kile walichokufanyia lazima tutawafanyia, kile walichotufanyia lazima watatufanyia, lazima watatufanyia, lazima watatufanyia, lazima watatufanyia, na lazima watatufanyia.
Wewe sio mkali sana. Na ukanunue sabuni ya yule. Hebu nunue sabuni ya full. Sio umemchafua.
Haleluya! Ni lazima huyu alichomfanyia yule mtu wa Mungu, inafika time Bwana anapotumana akiingia, lazima aliyekuwa juu hatakuwa chini, lazima aliyekuwa anacheka hatalia dakika ya mwisho. Shetani apende akatae, jehanamu ataingia. Na wanaolia leo mbinguni watarithi, wanaolia leo mbinguni wataingia,
kwa sababu ni mkono wa Bwana. Endeni, endeni, endeni mkae. Endeni mkae.
Hivi ndivyo kunaendanga. Amen. Taka tumalize tukisema hivi, wapendwa, nyakati ni za mwisho, na zikiwa ni nyakati za mwisho, imetupasa kulinda mioyo yetu katika neno la Mungu kuliko vyote tulindavyo katika dunia hii. Maana hapo ndipo kwenye hiyo hazina ya Mungu. Hata chungu huenda mahali kuna chakula. Ukiona umejazana kwa sahani, jua kuna harufu ya papa. Sawa sawa. Kwa hivyo waamini leo ya kwamba katika hayo yote, usipokuwa na imani ya kujisimamia mbele za Mungu, hata tukusimamie tunafanya kazi bure.
Amina.
Chunguza hii leo. Mchungaji akija kwako akianza kukuombea wewe ni mgonjwa mahututi na unasikia, tega sikio vizuri sana tena uweke imani mbele za Yesu, maana kuna maneno ataongea pale. Hii inaenda. Wewe chunguza.
Yule amefika mwisho kabisa mpaka Si nzuri. Nikija pale kama bado nasikia haijafungika masikio, nisikize vizuri. Nikianza kusema Baba katika jina la nifuate vizuri katika statement. Eh? Baba, mapenzi yako yatimie. One. Kwani mchungaji atakuwa amefanya makosa? Alafu si mapenzi ya Mungu ndio mazuri ya kutimia. Maana hii ni kazi ya mikono yako. Kuna mikono yangu ilifanya hapo. Kwa hivyo apendalo
Fanyike.
kufa ni amina, kupona ushuhuda. Wataka ipi? Mbona umekazana upone na mapenzi ya Mungu yanatakikana yatimizwe? Why? Ha? Ama hujasikia akiongea hivi?
Sijamaliza kazi bado.
Sasa uje kwa mazishi ndio utawapata wachungaji wanatapatapa, maana kazi ishamalizika, anajisahau. Ni kazi yako. Baba, tunakuomba umweke mahali pema peponi. Mlikuwa na wewe mkimuua, mlikuwa na yeye, si mapenzi ya Mungu yashatimia? Mbona unataka kulazimisha Mungu amweke mahali pema peponi na wewe hata hujui pepo inakaa namna gani? Unajua mwenyewe alijipanga namna gani? Bado vile vile mapenzi ya Mungu yatimie. Kama utaenda jehanamu ulijichagulia, na kama utaenda peponi ujichagulie mwenyewe. Full stop. Si sawa? Sasa nitaka niseme hivi, ukichagua haki kama andiko lilivyosema,